Mfano wa pili wa mzaliwa wa kwanza ni Yesu Kristo. Sasa Yesu Kristo ni mzaliwa wa kwanza aliyefanikiwa. Kupitia yeye tumepata ukombozi. Kupitia yeye tunaokolewa. Paulo anasema katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi sawa sawa na wingi wa neema yake. Maana kupitia Yesu dunia inaokolewa. Kupitia Yesu amepitisha amani, amepitisha uponyaji, amepitisha hali nzuri ya uchumi kupitia Yesu Kristo kama mzaliwa wa kwanza. Yesu Kristo ni mzaliwa wa kwanza ambaye hajaharibikiwa. Sisi leo tunapata ukombozi kupitia Yesu Kristo. Kwa hiyo mzaliwa wa kwanza anaweza kupitisha kitu kizuri au kitu kibaya. Kwa leo natamani ni kuache na ufahamu kwamba mzaliwa wa kwanza ni lango au mlango. Kwa nini lango au mlango? Ana uwezo wa kupitisha hali nzuri ya maisha au hali mbaya ya maisha. Mungu akubariki, tukutane tena kipindi kinachofuata wiki inayofuata. Amen. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. Share pamoja na rafiki yako au ndugu yako ujumbe huu. Amen.